Inasemekana pia hata Prince Dube mara ya mwisho kuitwa kwenye timu ya taifa nadhani ni miaka 3 iliyopita, na kuna baadhi ya watu walimwambia kwamba ili uendelee kuitwa kwenye upande wa timu ya taifa inabidi ubadilishe muundo wa timu, si ndio? Lazima uende kwenye timu shindani ambayo itakayopata mataji, lakini pia hakikisha unacheza michuano mikubwa kama CAF Champions League ama michuano yote ya kimataifa. Kwa hiyo baada ya yeye kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na akaenda akaonyesha impact, nadhani Zimbabwe wameona kwamba sasa ni muda wa kuanza kumuita nani? Prince Dube, kwa sababu anaamini sehemu aliyopo ni sehemu salama zaidi. Yupo kwenye upande wa klabu ambayo inashinda mataji, ameingia kwenye miezi 2 sasa hivi ana medali 2 shingoni. Kitu ambacho kilikuwa ni aghalabu sana akiwa na kikosi cha Azam, si ndio? Na baada ya hapo tumeona pia impact nyingine pia kwenye upande wa kikosi. Ameweza kuscore magoli mangapi? Magoli 7 kwenye msimu mpaka sasa hivi. Kitu ambacho kwa misimu ya hivi karibuni ilikuwa ni kigumu. Msimu ambao nadhani aliperform bora zaidi ni msimu wake wa kwanza wakati anakuja kwenye ligi ya Tanzania. Magoli 14. Baada ya hapo akaja akafunga magoli 7. Kuna msimu ulimalizika akiwa na goli 1 tu pekee. Kwa hiyo ile graph ya Dube ilianza kufanyaje?
Kushuka.
Ilianza kushuka zaidi. Lakini kama akaanza na msimu huu mpaka sasa hivi kwenye mechi ambazo kacheza akiwa amevaa jezi ya Yanga ana zaidi ya magoli 6. Ina maana kuna mwanga ambao ushaonyesha, na kwa aina ya wachezaji ambao yuko nao bila shaka inawezekana tukashuhudia akiitwa mara kwa mara kwenye upande wa timu ya taifa ya Zimbabwe.